Sasa anasema naikosa kazi. Nikamwambia sasa sikiliza. Tulia. Nataka uniambie jambo moja. Uniapie kwa Bwana. Akasema sawa. Utakapolipiziwa kisasi na Bwana, hutawatesa watesi wako. Akasema kama ishivyo Bwana, sitawatesa. Nikamwambia piga magoti tuombe. Tukamwambia Yesu, aliyeandika barua ya kumfukuza kazi huyu ndiye amwandikie ya kumrudisha na kumpandisha cheo. Haleluya. Haleluya. Na mambo ya Mungu mwache aitwe Yahweh hivyo hivyo. Usidhani kwamba baada ya ile ombi hakufukuzwa kazi. Alifukuzwa kabisa, alifukuzwa na akaenda akaishi maisha ya tabu miezi 6. Mwezi wa 7 kama ilivyo namba kamilifu. Haleluya. Anapigiwa simu, naitwa. Asema ukaguzi umefanyika. Imegundulika ulifukuzwa kimakosa. Na hata hivyo CV yako ilishapelekwa mahala fulani. Watu wa serikali wananielewa. Na ulikuwa katika listi. Sasa rudi. Akarudishwa na cheo. Akafanya kosa. Usisuone naongea tu yote mazuri. Akafanya kosa. Fanya kosa kabisa. Na tukiwa na shida tunajua kuomba. Ila mambo yakinyooka, tunaelewa tu sisi wachungaji ndio tunaelewa hii habari. Jamaa siku zikaenda, simu yake siioni, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, siioni simu yake. Nimehamia Dodoma sasa. Siku hiyo simu. Huyu bwana yupo. Okay. Mtu wa Mungu huku ingekuwa ni hivi karibu tungesema kimeumana. Ehe, imekuwaje? Akanisimulia mateso yamekuwa mara mbili. Nikamwambia ndugu yangu, hivi kilibadilika? Sema, sikukuambia. Ehe, nilirudishwa na cheo kikapanda. Ndipo ananisimulia mwezi wa 7. Sasa mimi na mimi bila kujua, na usije ukadhani kwamba eti Roho Mtakatifu atakufunulia kila kitu. Hata Elisha kuna vitu alikuwa anaficha bila kujua. Nikamwambia njoo tena tuombe. Tukaomba tena, majibu hakuna. Jamaa anaendelea kuporomoka, tukaomba na kufunga. Anaendelea kuporomoka, nikamwambia, hebu niambie ndugu yangu kuna nini? Akawaza, akawaza. Nafikiri pia alikuwa amefungwa akili huenda. Ghafla nikashangaa mwanaume mzima anatoa machozi. Nikamwambia, kulikoni? Sasa pastor, nilivunja masharti ulionipa. Nikamwambia, yapi umevunja? Anasema ile crew yote iliyonitendea na mimi niliitendea. Unaona sasa? Unajua kuna sheria ya asili inasema jambo lolote unalomtendea mwenzako litakurudia. Tena kipimo kilichofanya nini? Kilichojaa na kufanya nini? Na kushindiliwa na kufanya nini? Na kusukwasukwa. Nikamwambia ndio hii unayokula sasa. Sasa nifanyeje? Nikamwambia ni rahisi tu. Tubu, ungama. Hivi tu usije ukavichanganya. Kutubu maana yake ni kugeuka. Ukisikia repent maana yake geuka. Ni kutani. Tubu. Kuungama maana yake ni kukiri kwamba nimekosea. Fanya mbele za Mungu wako. Alafu wale watu wote uliowalipizia visasi waombe msamaha. Ndio njia pekee ya kufuta hicho kitu. Usipofuta, sheria ya asili itakuwinda kila unakoenda. Na ni mbaya, maana inakwenda kuwinda mpaka watoto wako. Inawinda. Akafanya maungamo kabisa, akawapigia simu na kuomba msamaha kabisa kabisa kabisa. Asubuhi ya leo nilikuwa ninaongea naye, maana nilimwambia naenda kufundisha, unaniruhusu nitumie kisa chako? Mimi situmii bila idhini ya mtu hata siku moja. Akaniambia nenda ukakitumie, lakini usinitaje. Nikamwambia na mimi sikutaji. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa. Kama Mungu alimwambia Ibrahimu uzao wake utaenda utumwani Misri. Sikiliza vizuri hapa. Tunamtumikia Mungu anayemwambia Yeremia kabla hujazaliwa nalikujua. Wewe unayenitazama hapa hujatokea hapa duniani kwa bahati. Hata kama mama yako alibakwa, kitendo cha ubakaji ni kibaya, lakini kilichozaliwa ni kitakatifu. Mungu angelitaka usizaliwe kwa sababu mama alibakwa, mimba isingetunga.
Tuna watu wenye ndoa zao wamehangaika kupata mimba imeshindikana, wapo kwenye ndoa halali, lakini saa ya Mungu bado. Kwa usije ukajidharau ukasema mamangu alinizaa kwenye mazingira tata, kwa hiyo ndio maana wewe umeletwa hapa, kuna makusudi. Haleluya. Sikia hii. Na Mungu amekuandika kwenye kiganja, kila unachokipitia kipo katika ramani ya Mungu. Hili limenisaidia mimi, nimekuja kulijua. Unajua kuna vitu navijua bado unasema laiti ningejua miaka mingi iliyopita. Tangu nijue hii sina msongo. Unasema huna kabisa kabisa. Mimi ni mtu, ila siuruhusu ukae hapa. Haleluya. Kuna mambo yanakuja mazito kwenye maisha yangu, yakija namna hii nageuka kuangalia Biblia, nasikia maneno ya Mungu akisema kabla hujazaliwa David Mbaga nalikujua. Kwa hiyo mambo yako yote yapo kwenye kiganja changu. Namwambia Baba, nimeamua kurelax, napumzika katika mikono yako. Wewe ndiye unayejua. Na nikwambie, nitazame hivi hivi uniache. Nitasikia kelele za radi, maji yataingia kwenye mashua yangu, maadamu nimeisikia sauti ya Baba na relax. Haleluya. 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 Kama yule kijana ambaye nimemsema sana kule Marekani, baba yake alikuwa ni rubani, anatoka jimbo moja kwenda jimbo lingine. Alikuwa kama sijakosea ilikuwa ni New York anakwenda Chicago. Chicago ni eneo ambalo wakati mwingine hapo wanaoelewa kunakuwa na hali ya hewa ngumu kweli kweli. Nikishuka hayo maeneo hata mimi mwenyewe huwa nashika roho kabisa, maana ndege ikaanza kusumbua, ikasumbua. Watu wakaambiwa fungeni mikanda, matumizi ya choo hayaruhusiwi, tulia hapo hapo ulipo. Rubani akahangaika. Mwisho kabisa wakasikia kila mmoja kwa imani yake aongee na Mungu wake. Lakini kuna kajamaa kako pembeni kamefungua kitabu kanasoma tu. Wakati wenzake wanahangaika, ndege inawatupa mpaka wanagusa na kitabu chake, kenyewe kako bize kuangalia kasikosee ukurasa. Baadaye hali ikatulia kabisa. Ilivyotulia sasa wakaanza kushuka, wakashuka, wakashuka. Mhindi mmoja ambaye alikuwa karibu na huyu kijana akamwambia, bwana samahani, naomba nikuulize. Wakati wa sokomoko lote hapo angani, nimekushangaa umetulia, uko busy kusoma kitabu. Siri yako ni nini? Maana hapo watu wamelia, wakuungama wameungama, na hapo ndipo uko na mkeo kwenye ndege, na umeona ndio mwisho umefika, inabidi ukiri mambo mangapi? Yote. Na yeye anakiri ya kwake mangapi? Baadaye unaambiwa hali ya hewa imekaa shwari, ndege inashuka, maisha yaendelee, kazi iendelee. Kale kajamaa kakamwambia huyu Mhindi, ndiye mwandishi wa hiki kisa, huyu Mhindi akamwambia, ulisikia wakati tunaanza safari kutoka New York? Anasema ndio. Ulisikia tulitambulisha rubani nani? Anasema ndio, nilisikia. Sasa basi ndio sababu. Sasa kuna uhusiano gani kati ya utambulisho wa rubani na wewe kutulia? Akasema mkubwa sana. Anasema rubani ni baba yangu mzazi, na hapa nilipo ananipeleka kunionyesha nyumba ya urithi Chicago. Kwa hiyo anasema baba amerusha ndege miaka mingi sana, na sisikilizi kile ambacho wanasema hawa wasaidizi wa ndege hawa, nasikiliza kile ambacho baba anasema. Kwa kila saa maelekezo nilikuwa nasikiliza, lakini sikusikia sauti ya baba. Kama ningemsikia baba ndiye anasema hali ni mbaya, ningeamini. Wewe hapo umekuwa na msongo, hulali, kwa sababu badala ya kusikiliza sauti ya Mungu unasikia sauti ya watu wanakuzomea. Umekaa miaka 5 4 kwenye ndoa, huna mtoto, wameanza kukusema na wewe unaanza kusemeka, unakuwa gumzo. Acha kuwasikiliza wao, msikilize Bwana. Unamtumikia Mungu ambaye alileta mtoto kwa mzee wa miaka 99. Piga picha pale kijijini kwenu, kuna bibi wa miaka 80 ana mimba. Kwa haraka mtasema kuna ugonjwa hapa.
Ultrasound itumike tuelewe ni nini. Mnaambia hapana, kuna mtoto na ana afya njema kabisa. Ingekuwa ni leo madaktari wote wanasema tuna mashaka na kujifungua kwake, inabidi afanywe upasuaji. Alafu unasikia kabibi ka miaka 80 kanakwambia sisikilizi maneno yenu, nasikiliza aliyeniambia. Aliniambia nitajifungua salama. Haleluya. Haijalishi wamekuambia una HIV. Isikutishe. Si unawafahamu hata ambao hawana HIV wameondoka. Wewe bado unadunda. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu aliye hai. Wamekuambia una kansa, acha msongo, relax. Utaniangalia hivi unasema wewe mchungaji, wewe mchungaji, hujui. Nitazame hivi, nimekwambia uniache hivi hivi nilivyo. Mimi nimewahi kuugua, niko chuoni nikapata uvimbe ambao lazima nifanyiwe upasuaji. Na siku niliongea na Mungu siku mmoja na nikaamka bado ugonjwa uko pale pale, nikaishi kwa imani. Mpaka naenda darasani bado nina maumivu, lakini maumivu yaliisha wakati nimeanza kuandika mtihani. Najua utanitazama usema hivi, wewe pastor, umewahi kuishiwa wewe? Nikwambie kuna saa wallet yangu inasoma zero. Nikichunguza zaidi sana, pesa nitakayoikuta kubwa sana kwenye wallet ni hela za Kiarabu nilizichukua Qatar, noti. Na hapa haifai kupeleka popote pale ukaona. Kwanza wanakuambia ni za nini hizi? Kuna saa M-Pesa ya kwangu ukiingia inakushauri uingie kwenye songesho. Sasa unaanza kunielewa sasa. Na hiyo yote hainitikisi hata kidogo, kwa sababu utajiri wangu sio pesa, ni yeye niliye naye katika maisha yangu. Ukitaka kubisha sana kamuulize Petro, Kefa. Yaani Petro nahisi alikuwa na tabia za kichaka. Maana ameacha kuvua samaki, anambia Yesu sasa unajua Petro yuko makini sana. Bwana naomba utuambie sisi tulioacha vyote tukaamua kukufuata. Vijana wa leo wameanza na msemo wao mpya. Sijui kama UCD umeusikia huu msemo mpya wa vijana wa sasa hivi. Anasema kwani Petro mwenyewe anasemaje? Petro akambana Yesu akamwambia kielewe hapa. Maana tangu utuite ulipiga kabisa miujiza mingi tukakuona. Ukasema tangu sasa mnakuwa wavuvi wa watu. Unawauza wapi? Samaki tunapakuza, lakini watu. Na siku alipombana ni siku amedaiwa kodi. Wamembana kabisa. Mwalimu wako analipa kodi. Subirini, subirini. Maana kila siku namueleza kwamba tuwe tunafanya mbili mbili. Tunakwenda tunavua kidogo tunapatapo, alafu tunakuja huku tunahubiri Injili. Yeye anasema yeye ambaye anatia mkono wake katika kazi hii na kuacha hanifai. Sasa naomba kieleweke. Yesu akamwambia Kefa, wanadai kodi? Sema ndio. Akimtazama kabisa kwenye akili yake, maana Yesu anasoma mpaka ndani. Kefa ana mgogoro kwamba mimi profession yangu ipo, kuvua samaki bado naweza, sijaja tu hapa kuhubiri Injili Yesu uone kwamba nimeshindwa kutafuta hela, mambo ya kudhalilishana mpaka nadaiwa kodi kiasi hiki. Yesu akamwambia Kefa, nenda kwenye ziwa kavua samaki wa kwanza utakayemtoa, mwangalie mdomoni, anayo pesa iko hapa, utalipa kodi yako na ya kwangu. Sikiliza hii sentence vizuri. Ameenda amevua ile, anatoa, akakuta ana shekeli, akaenda kulipa kodi ya kwake Yesu na ya Kefa. Jiulize, ya Yakobo? Mathayo alikuwepo. Kuna ndume nyingine ina usumbufu kabisa mpaka Yesu akamwita mwana wa ngurumo, anaitwa Yohana. Maneno, neno lako lisifike kwa Yohana, litaenda mpaka kule. Hawa vipi hawa? Sikia, tunaye Yesu anayeweza Wafumba macho wadeni wako. Hivi unaelewa ninachokisema? Lakini hiki si kuna marejesho yanakuwazisha mpaka sasa hivi hapa. Ukisikia pikipiki tu hapo inakuja tu hapo, au ndio ile ya Sakosi. Sikia, hata mimi kuna saa napita maeneo nasema huu ni mkono wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kuna wakati yani OCD yupo, asingekuwepo nisinge, lakini basi tukuja tu niseme. Kuna saa nakimbia kwenye huduma, nimechelewa, nakimbia na askari unawaona hao wapo kabisa. Yaani kabisa, yani na mwenzako yuko nyuma anaambiwa hivi mimi hawajaniona. Ni kwamba wakati ule malaika yuko tu hapo anaambia, huenda ile namba saa ile wakiitazama inasoma namba nyingine. Basi hiyo hiyo. Hivi mnamuunderestimate Mungu tunayemtumikia kiasi kwamba unapewa stress na bosi, unapewa stress na mke, unapewa stress na mume, unapewa stress na biashara, mpaka unashindwa kumwabudu Mungu maana una hofu. Sikia nikwambie, mali zote za duniani ambazo unazifahamu kule mbinguni hazinunui hata kipande cha kanga cha mbinguni. Nimalizie kusema hili ili msongo wako uishe. Na mnukuu Rabi Isihaka, yuko hai mpaka leo. Anasema mtu mmoja alienda katika nchi ambayo katika hiyo nchi alikoenda thamani kubwa ni vitunguu, lakini kwao vitunguu havina thamani. Anasema kwa kuishi kwenye hiyo nchi akawa mkulima wa vitunguu na akawa na vitunguu vingi sana. Saa ikafika akaamua kurudi kwao. Aliporudi kwao, kwa kuwa akili yake yote inaamini vitunguu ni vya thamani, akabeba mzigo wa vitunguu akarudi nao kule. Aliyofika kwao, ndugu anasubiria. Amekaa miaka 20, alikuwa yuko hapa, anasema nimekuja na mali nyingi sana. Mali gani? Anasema vitunguu. Vitunguu. Sasa hapa kwetu vitunguu si chochote, si lolote. Sikia uliyeko hapa, kuna vitu duniani vya thamani, lakini ukipeleka mbinguni ni vitunguu tu. Kiatu, nguo, magari, pesa hazina chochote. Yaani kwanza kama unawaza pesa mpaka hulali usingizi, unawaza mali hulali usingizi, unamdhalilisha Yesu. Unasema mchungaji sikuelewi. Status yako ni kubwa kuliko pesa. Status yako ni kubwa kuliko hizo mali. Wewe ni mkubwa, ulichowekewa mbinguni ni kikubwa kuliko V8. Hata Mungu anakushangaa sema hivi mwanangu bado anawaza V8. Nimezaa nini? V8 ndio anayewaza mpaka mali za dunia hii. Unasema mchungaji, kwa hiyo ina maana tusizitafute. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote ni nini? Ni mazidio, yanazidi tu. Mungu kwanza. Haleluya. Ndio sababu nikisikia mtu amefukuzwa kazi kwa sababu ya ibada, namwambia hiyo ni shujaa. Kwa nini nasema? Niliwaambia kwamba naenda kuabudu, wakaniambia sina kazi. Safi, super. Umejua Mungu ni wa thamani kuliko kazi. Mungu atusaidie sana. Bwana anajua lini anakutoa. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya usiwe na miungu mingine ila yeye. Naomba tusimame. Inawezekana uko hapa leo. Inawezekana uko hapa leo. Upo katika utumwa fulani bado, kama Waisraeli walipokuwa kule Babel, kama walipokuwa kule Misri. Kila mmoja ana Misri yake, kila mmoja ana Babeli ya kwake, ana utumwa wake ambao anaupitia. Mimi siwezi kujua, inawezekana ni changamoto yote ambayo imekuwa ngumu kwenye maisha yako. Leo nataka nikwambie, Bwana ana mawazo mema juu yako. Usiruhusu adui akakutawala akili mpaka ukamuona Mungu anakuwazia mabaya. Mungu amekataa, anasema nakuwazia mema. Tazame Mwokozi wako pekee. Ukimwangalia huyo, kuna badiliko kubwa linatokea maishani. Ikiwa unatamani Tumkabidhi Mungu mambo yako yote. Naomba utembee uje hapa mbele. Sogea tu hapa mbele tuweze kuomba pamoja kwa ukaribu. Tumkabidhi Mungu mambo yote katika maisha yetu. Na chochote ambacho adui atakuwekea mbele, Bwana atakiondoa. Haleluya. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mambo ya dunia ugeuka, uso wake tukiuona. Rafiki yangu uliyefika hapa na unatazama kwa mbali, nina habari njema. Bwana anajua lini. Mwachie yeye haya. Mwachie yeye changamoto zote unazopitia, mwachie. Usiku wa leo nenda ukalale usingizi. Usijipe msongo, mwachie yeye. Na siku akikutendea muujiza, tafadhali sana nyenyekea kwake, mtukuze yeye. Sio ujanja wako, ni neema yake. Fumba macho tuombe. Baba, wewe unajua lini. Kwa muda wako uliwatoa Israeli Misri kwa mkono wa nguvu, na wakatoka na mali nyingi. Kwa muda wako uliwatoa Babel, utawala wa Babel uliokuwa na nguvu kubwa kama Amerika ya leo, ukawatoa watoto wako kwa mkono wa Uajemi. Tumpate wapi Mungu kama wewe? Tazama, kuna mtu ambaye somo la leo amelisikiliza. Tazama, kuna mtu amekuja hapa. Tazama, kuna mtu ambaye anatusikiliza, amekuja akiwa na maumivu ndani ya moyo. Naomba aondoke hapa akiwa na faraja itokayo juu, kwa kuwa wewe unambebea yote. Baba, naleta ombi rasmi kwa ajili ya wagonjwa popote walipo, popote wanaposikiliza, na hapa nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikapenye ndani yao, wakapokea uponyaji sasa. Naomba kwa ajili ya wale ambao wamepitia mateso fulani katika maisha yao, katika kazi zao, katika ajira, katika biashara. Wewe uliotoa Israeli Misri kwa mkono wa nguvu, watoe watoto wako katika mateso hayo sasa, wafanye kuwa huru. Lakini Baba, leo nimeona ushirikiano wa pekee sana hapa. Watu kutoka maeneo mbalimbali, makanisa mbalimbali wamekuja hapa na wamechangia nyumba ya mchungaji wa Kondoa hapa. Naomba ukawabariki. Bariki biashara zao, bariki ajira zao, bariki familia zao. Baba, sio wewe ambaye ulimtendea mwanamke Mshunami kwa sababu tu ya kujenga chumba cha Elisha. Kama ulimtendea yule, watendee na hawa pia. Kuna vitu kwao havizai, mimi sivijui ni nini, iwe ni biashara, iwe ni matumbo yao. Kama walivyomtendea Mshunami kwa kitendo cha kujenga chumba kwa ajili ya Elisha, akazaliwa mtoto, na hawa nao vitu vyema vikazaliwe katika maisha yao. Ninakutukuza sana kwa kuwa wewe unajua lini. Tufundishe kupumzika katika mbawa zako, ili wewe mwenyewe utende. Maisha yetu yako mikononi mwako. Naomba kwa ajili ya watoto wote ambao wanapitia changamoto za kusoma shule. Wanasoma lakini adui anawapofusha macho, hawaoni vizuri, akili hazina kumbukumbu. Wakati mwingine wanapagawa na nguvu mbaya. Ninakusihi malaika watakatifu waende kwa watoto hao popote walipo, haijalishi tunawajua au hatuwajui. Maadamu leo tumeomba, mkono wako ukawaguse popote walipo, maana ulisema unatafuta mtu mmoja tu atakayetengeneza boma, na sisi tumeamua kuwa mtu huyo sasa.
Tunawaombea watu wote wanaopitia changamoto za kimasomo na kikazi, ambao kazi zao zinashambuliwa na nguvu za giza. Malaika aende na kuwafungua wakasonge mbele kwa utukufu wa jina lako na kutukuza kwa kuwa wewe ni Mungu. Tenda kama utakavyo. Bariki mchungaji wa kondoa na wazee wote. Ongeza vitu vingi, nyumba hii ikamilike. Na siku moja tukiona imekamilika na mtumishi wako anaishi humo, tutaliinua jina lako zaidi. Asante kwa kuwa imekuwa. Tuyaombayo yamekuwa tayari. Japo hatuyaoni kwa macho ya nyama, tunayaona kwa macho ya rohoni. Yamekuwa. Asante. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana.